Wizara ya Afya ilipotangaza mikakati mipya ya kudhibiti COVID-19 tarehe 11 mwezi Machi, haikutarajia kuwa huenda Wakenya wakabadilisha mawazo yao kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19. Wiki mbili baadaye, woga wa kutupa dozi zilizopitwa na wakati umeshamiri.
We have a potential of expiry of J&J by 15th of April, about 1 million doses if they are not used.
It will be such a shame to have had all those doses available, the effort that went into mobilizing them and having them availed in the country, and then to have us then lose them through expiries.
Tayari dozi zisizopungua 840,000 za AstraZeneca zimeharibika. Dozi hizo zilikuwa kati ya dozi milioni 2.2 ambazo ziliwasili nchini kupitia COVAX.
By 28th of February, 843,000 doses had not been used, and these ones are therefore expired. So we received this information, consolidated it last week. Out of this, about 570,000 were in the regional stores and 270,000 were in the facilities ready for use.
Wizara ya Afya inasema kuwa upungufu wa kiwango cha maambukizi na idadi ya wagonjwa waliolazwa umechangia hali ya Wakenya kutojitokeza kupokea chanjo. Kadhalika, kupendelea chanjo zingine kama vile Pfizer na Johnson and Johnson kuliko AstraZeneca, pamoja na taarifa potovu kuhusu chanjo hiyo ni baadhi ya sababu kuu za Wakenya kupuuza chanjo.
The daily vaccination rate has reduced from a high of 252,000 recorded early last month to an average of about 30 to 40,000. The uptake of the second dose to ensure full vaccination status is also declining. While out of nearly 900,000 Kenyans eligible for a booster dose, only 270,000 have turned up.
Kwa sasa Wizara ya Afya inasema kuwa itapokea chanjo ambazo muda wake wa kuharibika haujapungua miezi 4 tangu kuwasili hapa nchini na kuandaa kampeni za hamasisho ili kuzuia kutupwa kwa dozi zaidi.
Any expired dose sadly represents a missed opportunity at saving a life.
Kenya ingali na dozi zingine 290,000 za AstraZeneca, 751,000 za Pfizer na milioni 2.2 za Johnson and Johnson kwenye hifadhi kuu ya chanjo hizo. Licha ya asilimia ya Wakenya wanaojitokeza kuchanjwa kuendelea kupungua, Wizara ya Afya ina matumaini kuwa kutokana na kampeni watakazoandaa wataweza kuwafikia malengo yao ya watu milioni 19 ya Wakenya ambao watakuwa wamechanjwa ifikapo mwezi Juni. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.